Na Yanga wanamhofia Kibu Denis, hilo haliwezi kufichika she. Yanga wanamhofia Kibu Denis kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko more energetic. Kibu Denis unaweza ukamgonga ukamchezea rafu, alafu bado atarudi tena kukusumbua. Ni kitu ambacho mabeki wengi huwa hawakipendi. Unapenda mtu unapo intimidate mara ya kwanza umempiga buti, basi anaanza kuingiwa na wasiwasi, anakuwa na anxiety, hawezi kurudi. Kwa Kibu Denis imekuwa tofauti. Kibu unaweza ukampiga buyu na anarudi tena mara ya pili, unampiga buti, anarudi tena mara ya tatu, unampiga buyu. Ni mchezaji ambaye kwa Young Africans mabeki wake ndio mchezaji anayemhofia zaidi wa Simba kuliko mchezaji yoyote. Of course kaongezeka Mpanzu, ni kesi ya peke yake nitamzungumzia, lakini ukizungumzia wachezaji ambao wanacheza Simba na wanahofiwa na Yanga, basi ni Kibu Denis. Yanga wanamhofia kweli Kibu Denis kwa sababu yuko more energetic na wanajua upande ambao anacheza Kibu Denis ni upande ambao Shadrack Boka pia anapenda kuutumia, anapenda kupanda. Tafsiri yake lazima at least apewe mtu wa karibu Shadrack Boka wa kumsaidia. Wakati Boka ameenda kushambulia, timu inatakiwa ipate mtu ambaye ana uwezo wa kuinusuru ikiwa inafanywa transition. Na Kibu Denis ni mzuri kwenye transition. Once Simba imenyang'anya mpira, lazima amtumie Kibu Denis kwenye kushambulia.